Tutarudi kwa soka baadaye, lakini sasa tuelekee Mashariki ya Kati ambapo shirika linaloungwa mkono na Umoja wa Mataifa limethibitisha kuwepo kwa baa la njaa mjini Gaza. Ni mara ya kwanza kwa njaa kutangazwa rasmi katika eneo la Mashariki ya Kati. Shirika hilo linalotambulika kimataifa la IPC ambalo linasimamia uangalizi wa maeneo yanayokabiliwa na njaa duniani limeonya kwamba hali hii huenda ikasambaa hadi eneo la kusini ifikapo mwishoni mwa mwezi huu. Takriban watu nusu milioni wanaoishi Gaza wanakabiliwa na njaa, uchochole na hata kifo. Shirika hilo aidha limesema kwamba watoto zaidi ya 130,000 wenye umri wa chini ya miaka 5 wanakumbwa na tishio la kufa kutokana na utapiamlo. Israel imepuuzilia mbali ripoti ya uchunguzi huo ikidai kwamba imetokana na propaganda ya kundi la Hamas. Ila mkuu wa misaada wa Umoja wa Mataifa Tom Fletcher ameishtumu Israel kwa kutumia njaa kama silaha ya vita.
Be in no doubt that this is
Kusiwe na shaka katika tamko hili ambalo haliwezi kupingwa. Ni njaa, baa la njaa la Gaza.
It is a famine.
Ni njaa ambayo ingezuiwa ikiwa tungepata idhini ya kufanya hivyo.
Gaza famine. It is a famine that we could have prevented if we had been allowed.
Na japo kuna chakula ambacho kinasubiri kwenye malori yanayopanga foleni kwenye mipaka kwa kuzuiliwa na mifumo ya Israel, ni njaa inayoshuhudiwa mita chache kutoka palipo na chakula.
Yet food stacks up borders because of systematic Israel. Famine within a few hundred meters of
Vyombo vya habari vya Palestina vinaripoti kuwa takriban watu 12 wameuawa katika shambulizi la anga katika shule moja mjini Gaza ambayo inazipa hifadhi familia zilizoachwa bila makao. BBC imethibitisha video zilizochukuliwa nje ya shule ya Amr bin al-As katika eneo la Sheikh Radwan zikionyesha miili iliyolazwa kando ya barabara na wahudumu wa afya wakiwabeba waliojeruhiwa kuwaingiza kwenye ambulensi. Inakadiriwa kwamba watu 30 wameuawa katika ukanda wa Gaza hii leo pekee. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anasema ameanzisha mazungumzo ya kuachiliwa kwa mateka wanaoendelea kushikiliwa na Hamas na kumalizika kwa vita vya Gaza kwa masharti ya Israel. Mwandishi wa BBC Lucy Williamson anaripoti kutoka Jerusalem. Taarifa yake inawasilishwa na Leila Mohamed.
Kusitishwa kwa mapigano huchukua muda, lakini kwa raia wa Gaza wao huwa na masekunde tu. Watu waliopoteza makazi walipokuwa wakipata hifadhi katika kambi ya wakimbizi ya Deir al-Balah walinusurika kifo kutokana na shambulizi la angani kwenye kambi hiyo muda mfupi baada ya wao kufika barabarani. Hakuna aliyeuawa au kujeruhiwa, lakini wale wanaorejea kwenye mahema yaliyokuwa yanawasitiri ambayo kwa sasa yameharibiwa walipata kwamba hawana tena wanachokimiliki duniani na kusalia walivyo. "Tulipoteza makazi yetu," alisema Mohamed Al-Kalut. Anaendelea kusema kwamba sasa hawezi tena kustahimili hali ilivyo. "Walitupa dakika 3," anasema, na akawaondosha watoto nje. Eneo hili halipo salama, wanaendelea kusema. Katika mji wa Gaza, mashambulizi ya mabomu yamezidi kuendelezwa tangu kundi la Hamas lilipokubaliana kusitisha mapigano. Israeli imeahidi kuendeleza mbele mpango wake wa kunyakua na kuudhibiti mji huo. Waziri Mkuu wa Israel amesema kwamba kuanzisha mazungumzo hakumaanishi kwamba operesheni yake ya kijeshi itasitishwa, hali ambayo imeonekana na wengi kama mbinu kali ya kuishinikiza Hamas kukubaliana na mtazamo wao.
Nimekuja hapa kuidhinisha mipango ya kudhibiti mji wa Gaza na kushinda vita dhidi ya kundi la Hamas. Vilevile nimetoa amri ya kuanzishwa mara moja kwa mazungumzo ya kuachiliwa huru kwa mateka waliosalia na jinsi tutakavyomaliza vita hivi, ila kwa masharti ambayo yanakubalika na Israel. Vitu hivyo viwili ambavyo ni kushindwa kwa Hamas vitani na kuachiliwa huru kwa mateka vinakwenda sambamba.
Kama tu mashambulizi yalivyo, ndicho kitu ambacho Bwana Netanyahu hakukisema. Hakukubali pendekezo la kusitisha vita ambalo kundi la Hamas lilikuwa tayari limekubaliana nalo. Badala yake alitoa pendekezo jipya kwamba angefanya mazungumzo ya aina tofauti kusitisha vita kwa masharti ya Israel. Jinsi vita hivi vitakavyokwisha vitabaini maisha ya siku za usoni za siasa za Benjamin Netanyahu. Huku kukiwa na mkataba tayari kwenye meza na shinikizo kutoka kwa raia nyumbani, ataweza kusubiria makubaliano yanayomfaa yeye hadi lini?
Kuna masuala mengi hapa. Moja kwa hakika ni Donald Trump. Ni mtu mwenye umuhimu ambaye hakutarajiwa. Ikiwa Trump atampigia Netanyahu simu na kumtaka kusitisha vita na kukubaliana na pendekezo la kusitisha vita, Netanyahu atafanya hivyo. Pili ni kwamba Netanyahu huguswa pakubwa na maoni ya wengi, akiona kwamba uungwaji wake mkono unashuka, japo kwa sasa upo juu, basi huenda akaamua kusitisha vita.
Jana mji wa Gaza ulishuhudia maandamano ya kupinga vita hivi ya aina yake.
Raia wamesimama tena kwenye ncha ya upanga mwingine wa makubaliano mapya ya kusitisha vita na operesheni nyingine ya kijeshi. Mazingira yanayowakumba ambayo yametokana na vita hivi hayakimbiliki, na mazingira yanayohitajika kusitisha vita bado hayafikiki.
Mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO ametaka kuwepo hakikisho madhubuti za kiusalama kwa Ukraine ili kuhakikisha kuwa Urusi itaheshimu makubaliano ya amani. Mark Rutte amefanya mazungumzo na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mjini Kiev, ambaye amesema kuwa Urusi inafanya kile iwezalo kuzuia mkutano kati yake na Rais Vladimir Putin. Naye mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amesema rais wa Urusi Vladimir Putin alipata kila kitu kutoka kwa mkutano wa kilele wa wiki iliyopita kati yake na rais wa Marekani Donald Trump, akiongeza Urusi haikulegeza masharti yake na hivyo kuashiria itakuwa vigumu kufikia makubaliano ya amani na Ukraine. Noel Mwakalindile na maelezo zaidi.
Akizungumza katika mahojiano yake ya kwanza nchini Uingereza tangu viongozi wa Umoja wa Ulaya walipojiunga na mazungumzo ya amani ikulu ya Marekani chini ya Rais Donald Trump kuhusu Ukraine, Kaja Kallas amekiambia kipindi cha Today cha BBC kwamba kuiruhusu Urusi kusalia na maeneo ya Ukraine ni mtego ambao Putin anataka tuingie.
He got such a welcome in America, and then he also wanted the sanctions not to be put in place, what he also achieved.
Alipokelewa vizuri sana nchini Marekani na pia alitaka vikwazo visitishwe na amefanikiwa.
So I
Kwa hiyo nadhani kwa sasa hamu yake imepungua kwa sababu amefanikisha alichokitaka kutoka kwenye mkutano huu.
think right now his interest is down because he has achieved what he wanted from this meeting.
Mkoa wa Donbas mashariki mwa Ukraine umekuwa ukigombaniwa kwa muda mrefu na Urusi, huku mashambulizi ya kijeshi yakisababisha wa Ukraine 1,500,000 kukimbia katika kipindi cha mwongo mmoja uliopita. Ukraine imeendelea kukataa kuikabidhi Donbas kwa Kremlin kama njia ya kupata amani, ingawa Trump amesisitiza haja ya kubadilishana maeneo. Kallas, ambaye amewekwa kwenye orodha ya waliotafutwa na Kremlin, pia amezungumza kwa kina kuhusu dhamana madhubuti kiusalama zinazoweza kuaminika kwa Ukraine. Amekiri kwamba bado hakuna hatua halisi zilizochukuliwa kuhusu nguvu ya kuzua hofu kwa mazungumzo ya sasa. Amesema dhamana kubwa zaidi ya usalama ni jeshi lenye nguvu la Ukraine, na ameyasema hayo wakati akielezea umuhimu wa kuweka dhamana ambazo si za maandishi pekee. Amesema ni juu ya nchi wanachama wa muungano wa walio tayari kuamua kwa usahihi kile wanachoweza kuchangia na kwamba bado haijabainika vikosi hivyo vitafanya kazi kwa namna gani. Viongozi kutoka nchi kuu za Umoja wa Ulaya ikiwemo Ufaransa, Ujerumani, Italia na Finland wamejiunga na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa mazungumzo katika ikulu ya White House wiki iliyopita, siku chache baada ya Rais Trump kumkaribisha rais wa Urusi Vladimir Putin. Hata hivyo, Rais Zelensky ameelezea mashaka yake kuhusu Rais Putin kuonyesha utayari wa kukutana naye. Katika maoni aliyotoa kwa waandishi wa habari siku ya Alhamisi yaliyorushwa na shirika la habari la Ufaransa, Rais Zelensky ameshutumu Urusi kwa kukwepa ulazima wa kufanya mkutano kati ya viongozi wa nchi hizo mbili. Pia ameweka shinikizo kwa washirika magharibi akisema kuwa Ukraine ingependa kuwa na uelewa wa muundo wa dhamana za usalama ndani ya siku 7 hadi 10. Wakati huo huo, kituo cha kusukuma mafuta cha Urusi kimeharibiwa vibaya katika shambulio la ndege zisizo na rubani la Ukraine. Shambulio hilo limesitisha usambazaji wa mafuta kwa nchi za Slovakia na Hungary. Zelensky amekosoa shambulio kubwa la anga lililofanywa na Urusi akisema kuwa Urusi imeshupaza shingo kana kwamba hakuna juhudi za kimataifa za kusitisha vita. Maeneo 11 tofauti nchini Ukraine yameshambuliwa ambapo mtu mmoja ameuawa na zaidi ya watu kadhaa kujeruhiwa katika mji wa Lviv ulioko magharibi karibu na Poland. Viongozi kadhaa wa Ulaya awali wametoa maoni yanayofanana na ya Umoja wa Ulaya na Ukraine kuhusu Rais Putin kutotaka kushiriki katika makubaliano ya amani. Rais wa Finland Alexander Stubb amesema kuwa Putin ni mtu wa kuaminiwa mara chache na kwamba alikuwa na mashaka kuhusu Putin ingawa hatimaye amekubali kukutana ana kwa ana na Zelensky. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alimwita kiongozi huyo wa Urusi kuwa ni mwindaji na jitu la kutisha mlangoni mwetu, na ameeleza shaka yake kubwa na kuonyesha utayari wake wa kufanya kazi kuelekea amani. Rais Zelensky amesema yuko tayari kukutana na Rais Putin ingawa amewaambia waandishi wa habari siku ya Alhamisi kuwa bado hakuna dalili kutoka Urusi kuwa wanakusudia kwa dhati kushiriki katika mazungumzo ya msingi.